Niliomba niwaache kidogo afu wakaleta. Sasa nilipofika huku sikuacha kwa ubaya, yaani uzuri tu, nimeambiwa tu waache tu tutawaleta. Sasa mama alipoomba baba akaomba jirani akakataa, si unakubali? Na unajua alisema tarehe 5 na saa ngapi kuja Mererani, na mimi nikakubali nikawaacha. Sasa baada ya kufika huku naona sasa mambo sio mazuri. Nikipiga simu wanasema watoto hawatarudi, watasoma huku huku. Na mimi nikasema mbona sasa hatujaongea hilo swala la watoto kubaki? Wakasema sisi tumeamua tu kufanyaje, kuwazuia, hawatakuja. Kwa hiyo msije mkasubiri nini, msije mkasubiri watoto. Nikaambia na shule vipi? Wakasema kwani huku si kuna shule? Nikasema nikanyamaza kwanza. Mume wangu akawa anawapigia simu akasema yani wewe ndio kabisa hataki kusikia sauti yao kabisa. Yaani ndio hawatakanyaga kabisa. Kwa hiyo ukipigia simu wiki imekata. Huku shuleni watoto hawajafika. Nikasema Mungu wangu, ni nini sasa hii? Mbona watoto wanachelewa shule na sasa huyu mkubwa, huyu mdogo sina shida naye kabisa, yani atarudia tu hamna shida. Lakini je, huyu? Wakasema tena huyu mkubwa tumeshamtafutia nafasi huku shule. Kwa hiyo kaja jambo limeniumiza kabisa, nikawa najuta sasa kwa nini nimewaacha? Na ingekuwa kama wiki mbili zote nimekaa, ingekuwa kama kuna dalili fulani ya kwamba hapa kuna kitu, nisingewaacha. Sasa tumekaa kwa amani, kwa upendo, yani nimerudi tu mambo yamebadilika. Sasa huyu mama akawa amesema unajua nikwambie kitu, mimi safari yangu kuja Arusha nimekosa sasa nauli niliyotumia kwenda kuombea watu da. Nikasema Mungu, sasa kama nauli hiyo ya mtu wa Mererani bado hajatuma. Jumapili nikaja hapa nikamwambia Mungu, sasa yule mtu wa da anafunga ile safari ya da. Huyo mtu wa Mererani yani atume hiyo hela haraka au watoto waje kabla ya siku ya Jumatano. Wakifika Mungu atakuondea hata sadaka shukrani. Kwa hiyo nashukuru Mungu, huyo mtu wa Jumatatu nimepigia simu mama akaniambia basi sasa na usije wewe kuja kuchukua watoto, mimi nitakuja nao. Yule mtu wa Mererani ameshatuma nauli, nikasema asante. Kwa hiyo akapanda gari siku ya Jumanne, wamefika huku saa 6 usiku. Maana wakati wa kuja gari iliharibika njiani. Nimekaa stendi mpaka nikasema mbona watu hawafiki? Wakasema gari imeharibika njiani mpaka tusubiri gari ya kufaulishwa. Kwa hiyo walipofika nikapokea watoto wangu nikasema Mungu ninakushukuru kwa sababu nilikwambia kabla Jumatano wafike. Kwa hiyo nashukuru Mungu walifika kabla ile ya siku ya Jumatano.